Alhamdulillahi rabbil alamin. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Aya yetu ya 10 ya Surat Al Mumtahanah au Surat Al Mumtahanah ni aya nzito sana na hukumu nyingi sana. Ndio katika jumla ya mitihani iliyokuwemo humu katika sura hii na katika aya hii, na haya ndio yanatakiwa yatekelezwe na waumini, tatbiq, application. Mambo haya lazima yatumike. Aya inasema nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna Allahu a'lamu biimanihinna fa in 'alimtumuhunna mu'minatin fala tarji'uhunna ila al-kuffar la hunna hillun lahum wala hum yahilluna lahunna wa'atuhum ma anfaqu wala junaha alaykum an tankihuhunna idha ataytumuhunna ujurahunna wala tumsiku bi'isamil kawafir was'alu ma anfaqtum waliyas'alu ma anfaqu dhalikum hukmu Allah. Hayo yote yalielezwa hapa, anakumalizia kwa kipande hichi atadhyil hapa naita dhalikum hukmu Allah. Naam, dhalikum hukmu Allah yahkumu bainakum wallahu alimun hakim. Wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kuffari fa'aqabtum fa'atu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu wattaqu Allah wattaqu Allah wattaqu Allah alladhi antum bihi mu'minun. Tajaribu inshallah kuunganisha na aya 11. Tumeshasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha ja'akumul mu'minatu muhajiratin, wakikujilieni wanawake waumini waliohajiri kutoka Maka na vijiji vilivyokuwa nje ya Maka, watu wote ambao wanataka kuja kuingia katika Uislamu wakiwa ni waumini wanakuja kuseek shelter, kuja kutafuta pahala na himaya ya Kiislamu baada ya kuisha kuona kwamba kufru haina maana, ushirikina una maana, kuabudu masanamu na ibada za uongo ni za upumbavu, wanakimbilia kwenye dini ya haki, muhajirati. Na Uislamu ni wajibu wao kuwapokea kwa kila njia baada ya kuhakikisha Uislamu wao hawa wanawake. Kwa hivyo kauli muhajiratin, wanawake waliohajiri kutoka Maka na vijiji na vilivyokuwa karibu na Maka kukimbilia Madina, la hiyo hijra moja, lakini waliohajiri ushirikina na kufuru kuja kuingia katika Uislamu, hiyo pia muhimu, yani muhajiratin min ashirk ila alislam. Kwa hivyo muhajiratin ila alhaq lazima tuichukue maana kwa pamoja. Muhajiratin wakiwa na hajir, wanahama kufuru, wanakuja kwenye Uislamu wakiwa wamehama miji yao na kuacha watoto wao, waume zao wote wasiotaka kuamini kama wao. Na huwezi kufikiria pengine mangapi yameshatokezea baina mwanamke muhajira na mumewe na ugomvi na pengine kumfungia asizoe, kwa sababu lazima atamwambia mumewe, mimi nakwenda kuamini dini ya haki bwana, tuache kufuru mume wangu. Mume atakataa, asitaki. Kwa hivyo hawa wanatetea wanawake waliohama peke yao, pengine wengine wamehama katika kwa familia, mtu na mumewe na watoto wake wameingia, lakini hasa haya inawagusa wale walikuwa katika shida kubwa, waliotoka peke yao wakaacha waume zao, watoto wao, wakaacha nyumba zao, wakaacha kila kitu, kuikimbilia dini, alhijratu ila dini llah ila alhaq. Kwa hivyo hawa wanastahiki kupokelewa kwa uzuri.
Famtahinuhunna, jambo la mwanzo kwanza wafanyie mtihani, na tushaelezea, wapishe, wahakikishe kwamba imani yao ni kweli genuine, sio ya uongo, ya kudanganyana tu, au kwa malengo mengineyo, kwa sababu ya nini? Faida ya kidunia. La, lazima uhakikishe, na bila shaka Allahu a'lamu biimanihinna. Lakini tujue kwamba aliyehajiri kutoka Maka awe mwanamke, awache kila kitu, starehe zake, nyumba yake, watoto wake, aje zake Madina, haitoweza kuwa ila sababu ni kwamba nini? Ni imani ya sahihi. Labda moja katika elfu, mfano wakawa wamekuja kwa uongo, na wengi katika hao wanakuja kwa ajili ya maslaha, kaona mambo yashakuwa dhiki kule, pengine nikienda kwa Uislamu, kijitia Uislamu nitapewa pahala pa kukaa, pengine mtu atanioa, pengine inaweza kuwa, lakini kwa sababu haijaja amri ya Mwenyezi Mungu, famtahinuhunna, wafanyieni mitihani, mhakikishe kuhajiri kwao kwa ajili ya dini, kwa ajili ya haki, muhajiratin ila Allahi au ila asbabi dunyawiya, sababu za kidunia, au sivyo? Hiyo ndio kusudio hapa, famtahinuhunna, muhakikishe kwamba imani ya hasa kweli imeshazama katika nyoyo zao na wameamini kwa haki. Mkishafanya mtihani, taban Allahu a'lam biimanihinna, kama waongo watapata pigo wenyewe, Mwenyezi Mungu atawashia adabu, au sio? Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu kwa hikma, hatuwezi kuingilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipangilio yake, katika kupanga kwake. Lakini wapokeni, wafanyeni mtihani. Mwenyezi Mungu a'lam biimanihinna, fa in alimtumuhunna mu'minatin, mkishawajua kwamba kweli ni waumini, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, msiwarejeshe kwa makafiri. Waume zao hukumu iko, watoto wao na kuna hukumu hapa, fala tarji'una ila al-kuffar. Kwa nini? Kwa sababu kubwa kwamba la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, la hawa wanawake si halali kwa makafiri hawa. Kisha kuwa mu'mina atakuwa vipi chini ya isma, chini ya himaya, chini ya nini, fungati, chini ya ndoa ya mushrik? Inavunjika moja kwa moja, inavunjika ndoa yao pale pale kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo fala tarji'uhunna ila al-kufari la hunna hillu lahum wala hum yahilluna lahunna, la wanawake si halali kwao tena, si halali mpaka kiyama ikiwa wataka kuslimu. Lakini wakislimu la yahilluna, hawa si halali kwa sasa, kwa fi'l mudhari la yahilluna, hajasema la hillun, yahilluna kwa wakati alhadhir, kwa wakati wako katika ushirikina. Lakini walipokuja wakageuka wakaingia katika Uislamu wakaamini vizuri, hapo utakuwa ni halali kwao. Kwa hivyo hapa imekuja mfumo tofauti, hillun na yahilluna, wala hum yahilluna lahunna. Waatuhum ma anfaqu, wakija wakidai haki zao kwa mke asirudi, la tarji'uhunna ila al-kufar. Taibu kwa kurejea basi, na mimi mali yangu nimepoteza pesa chungu zima, mahari ndo toa, sadaka wanaita sadaka ndo toa, ngamia kadha kadha, adad kadha min al-ibil, nipeni basi. Takuja yeye kwa sababu ya haki yake, tutaka mali, tusipo mali yake achukua ngamia ngapi umetoa wewe mwanamke? Kweli amekupa ngamia 20 au 50 au 100? Kweli kanipa. Haya, mkusanyeni ngamia yake, mpeni aende zake. Atarudi kwa furaha, sikapata mali. Hata kimke kishapata mali atarudi kweli. Lakini sasa kivumbi baada mambo haya, na sisi na nyie mtoe sasa mali zetu, wanawake wenu walioshirikina hatuwataki, tunarejesha, toeni na nyie. Subutu watoe mali toa wapi? Hii tofauti baina alhaq walbatil, alhaq walbatil tofauti unaiona hapa. Wamepewa amri moja tu, haitoshi hukmullah, dhalikum hukmullah. Tunakuja katika dhalikum hukmullah hapa mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu akisema neno at-tatbiq, utekelezaji ni muhimu. Waatuhum ma anfaqu, wapeni waliotumia katika mali zao katika njia hii kuwaoa washirikina. Alafu anasema wala junaha alaikum an tankihuhunna, wala hakuna ubaya wote, msione tabu, hakuna makosa. Wala junaha alaikum an tankihuhunna, mkitaka kuoa wasitirini, wameshakuja wanastahili kutunzwa, kuacha ushirikina na kuingia katika Uislamu, na tukahakikisha Uislamu wao. La, watunzeni, watunzeni, wanastahili kutunzwa, wanastahili Wanastahili kutunzwa. Watunzwe nini? Apewe mume, apate nyumba ya kukaa, hisi kwamba naishi kifamilia. Hakuna junaha alaikum an tankihuhunna. Hebu niambie, mtu anasikia amri ya Mwenyezi Mungu, hakuna ubaya wote bwana, oweni. Akatekeleza mtu na kwenda kumuoa mimi kwa ajili Allah katuamrisha hivi. Hebu tazama ajiri yake kwa Mwenyezi Mungu vipi inakuwa mtu huyu. Huyu mwanamke kainuliwa heshima yake baada ya kufanyiwa mtihani, waoeni jamani, lakini kwa shuruti zake, antakihun idha ataitumuhunna ujurahunna. Mkiwa ujura hapa bimaana nini? Maana mahari ya muhurahunna au sadaqahunna, sadaq au mahr, muhur au ujur. Kwa hivyo hakuna ubaya idha ataitumuhunna ujurahunna, alafu mkasubiri wakati fatrat al-udda, Waarabu wanasema udda au idda, wakati wa eda upite kuhakikisha kwamba hana mtoto tumboni wa huyo mume mushrik. Kila mmoja aitwe kwa jina la babake, akiwa muumini akiwa si muumini. Ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, katika sura Ahzab, waiteni majina yao kwa baba zao, hata kwa baba zao washirikina. Ud'uuhum liabaihim, kwani Zaid sikaitwa Ibn Muhammad, Zaid ibn Haritha kaitwa nini? Zaid ibn Muhammad. Ud'uuhum liabaihim, pale pale kaswitch jina pale pale, Zaid ibn Muhammad. Na Waarabu walikuwa na fahari kwamba mtoto huyu kuanzia leo ni mwanangu, mtoto wa kupanga. Watoto wa kupanga hawa wakisema mtu katika hukumu ya ujahili, huyu ni mwanangu, yarithuni wa arithuhu, namrithi na yeye ananirithi, au yeye ananirithi na mimi namrithi. Khalas, pale pale anapewa jina la, anabadilishwa jina Zaid ibn Haritha, Zaid ibn Muhammad. Limeendelea siku iliyoshuka aya tu, ud'uhum liabaihim, waite kwa majina ya baba zao, huwa aqsatu inda Allah, huo ndo uadilifu mbele kwa Mwenyezi Mungu. Pale pale ikarudi jina la mwanzo. Na sisi tunaandika mwanamke ukimwoa jina la mume linaingia badala ya jina la babake mwanamke. Hii dhulma. Aisha binti Salim mfano, Kaja mume Abdallah Juma, basi anaitwa Mrs. Aisha Abdallah Juma. Sasa baba huyu Abdallah imehusu nini bwana? Yeye ndo alomzaa. Waipe haupape haki zao wazee wao, mama baba, kila mmoja kwa haki yake. Kwa hivyo ndio liabaim hapa huwa aqsat inda Allah. Wanawake kama hawa, alafu kisha ukishaoa watoto wao kama ana tumbo, mtoto tumboni, wachie kwa jina la babake yule, alafu akishazaa muoeni tena, muoeni, alafu watoto wao wengine watakuwa waumini. Hawa tena kwa madha mtaalea nyie, watoto wanazaliwa wote yuladu, mtoto anazaliwa yule ala fitra, anazaliwa katika nini? Fitra, kujua haki na batil. Basi tena taathira ya baba na mama, fa abawahuma yumajisani au yunasiranihi au yuhawidanihi, baba zao huwatia katika Uyahudia au katika Nasrania au katika Umajusia, katika dini mbalimbali, taathira wazee. Lakini watoto wanazaliwa katika fitra, fitra salima, katika ni maumbile ya kujua hii haki na hii batili. Na ndio kwa maana wanaposikia tu walikuwa kafiri hukumu ya Kiislamu na sheria zake na mpangilio wake, way of life, namna ya kuishi, anaona hii wallahi haki, wanausulu hivyo, usione hivi makafiri wanaposikia hukumu za na sheria na uadilifu kama katika Qur'ani, wanatamani iwe ndio yao. Kwani Mayahudi walisema ati dini ya Muhammad hajawacha kitu, hata kuingia choni unasema neno Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ndio. Kwa hivyo hapa mkiwa mtaoa, idha ataitumuhunna ujurahunna, halafu basi na nyinyi hao wanawake mliokuwa nao majumbani, ikiwa bado katika shirikina, inatosha. Enough, enough is enough, yatosha. Wanasema wala tumsiku bi'isamil kawafir, wala tumsiku bi'isamil kawafir. Manake nini? Wale wanawake wake zenu ambao wamebakia katika ushirikina, basi msiweke makafiri katika kifungo cha ndoa zenu. La tumsiku, mmeshikilia, tumewafunga, tumewazuia. Biism, isma kama tulivyosema, Isma ni kuingia katika himaya na hifdh na wiqaya. Isma maana nini? Kuingia katika nini? Nyumba ya mume. Mwanamke inakuwa kishapata himaya ya mume, kapata hifdh, kapata ngome, husn, muhsina. Mwanamke aliolewa anaitwa muhsina, na akiolewa anaitwa muhsina, na wanawake almuhsanat walmuhsanatu minan nisa, na wanawake waliolewa wanapata hisni. Yani hisni maana yake ngoma, ngome, jengo kubwa, ngome, makuta yake madhubuti, imekwenda juu, adui yote anakuja nje afanye kazi kubwa, hatawezi kuparamia kwenda juu. Waweke magazi makubwa, labda ingie milango mikubwa, watu 20 hawezi kufungua. Ndio maana yake hisn. Na ndio mume anakuwa kama hivyo, ngome, mlango wake madhubuti, asubutu mtu aje, atapambana na mume. Kwa hivyo hapa ndio inakuja neno kauli nini hapa, wala tumsiku bi'isami alkawafir. Isma ni ile akdi mloana kufungana, ikawa nini katika irabita zawjia, yale mashikamano na akdi na hukumu iliyopangwa wakati wa kumwoa mwanamke yule, khalas imeshakuwa isma imepatikana. La tumsiku bi'isam alkawafir, wanawake makafiri. Kafiratun, kafiri mmoja mwanamke, kawafir wanawake wengi, kama kafirat. Lakini nzuri zaidi, lugha nzuri aliyotumia Mwenyezi Mungu hapa, alkawafir. Msiwazuie majumbani kwenu, wacheni waende kwao. Wala tumsiku bi'isami alkawafir wasalu ma anfaqtum, wakati mnawaacha wazee wao mwambieni, tupeni ngamia zetu tutoa, tupeni mahari yetu, tupeni nafaka yetu tulotumia, na ni muombe kwa wao, lakini hawatoi hawa. Bisa wala wasalu ma anfaqtum, na wao pia na wao waombe waje kudai haki zao, waliyasalu ma anfaqu, kwa sababu maamri kishatoa Mwenyezi Mungu, waatuhum ma anfaqu, tena wasisite madhal wanawake wamekimbia muhajirat wamekuja kwenu, waliyasalu ma anfaqu. Aya inawahimiza na waje waombe, wadai haki zao walizotumia, wachukue. Mwenyezi Mungu ataka haki ipite, wakusanyeni muwape, waliyasalu, lakini nyie pia tafuteni haki zenu na nyie, wasalu ma anfaqtum, na daini yale mlioyatumia katika nini, katika kuoa, na wao pia waliyasalu. Sio hapa kama walivyosema, sio amri, na wao amri hawapewi amri, waje tu li basi na yasalu, waje kudai, basi na waje kudai, waliyasalu ma anfaqu, na waje kudai haki zao. Na aya hii tunawacha kwanza, tunakwenda chini, dhalikum hukmullah, dhalika au dhalikum, hii yote hizi kwa jumla, maamrisho haya yote haya enyi waumini yanakuhusu nyie. Dhalikum hukmullahi yahkumu bainakum, yenye kuhukumu baina yenu nyinyi na washirikina. Dhalikum hukmullahi yahkumu bainakum wallahu alimun hakim, Allah anajua kila kitu na mwenye hikma kubwa. Na nyinyi nakupeni amri waumini watiifu, mtatekeleza kuwapa haki zao. Je, wale pesa zashazitumia wanafikiri watatoa, mali washatumia watatoa. Ndio kaja aya hii ya 11, wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kufari, na akitoroka yeyote katika wake zenu kwenda kwa makafiri, kama wao walipotoroka kule kwenye ushirikina wakaja kwenye hidayah ya muhajirat. Kinyume chake, wa infatakum, kikupiteni kitu kikakutokeni mikononi, wa infatakum, wakatoroka, fa shay'un min azwajikum. Allah, wafasiri wanasema hii shay min azwajikum, kumdogosha huyo azwaji waliokuwa washirikina kama si chochote si chochote, kama shay tu basi, kitu tu katika wake zenu, kwa sababu wamejidhalilisha, wametoka katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na kuwa muumina, akawa mwenye heshima yake akajifanya kama shay min azwajikum. Wengine wakasema la, hii shay chochote chenye kuwahusu katika haki zako zilizokuwa upande ule ambacho mnaweza kukidai, Kwa hivyo shay hapa imefasiriwa hivi na hivi, Kwa hivyo shay'un min azwajikum, katika wake zenu kuna mwanamke shay, yani mushrik akimbie, mwache akimbie, lakini Akikimbia ila alkufari, kwenda kwa makafiri. Faaqabtum, halafu mkaja mkashinda katika vita, mkapiga vita, halafu mkapata ngawira. Wale najua kwamba hawatoi Faatu alladhina dhahabat azwajuhum, basi wapeni wale alladhina, wale ambao, wale wanaume ambao dhahabat azwajuhum, shay min azwajikum, katika washirikina, wale ambao washirikina wake zao washirikina, dhahabat, waliokimbia wakarudi kwa jamaa zao huko Maka au kokote karibu na Maka, ambao sio Maka tu waliotoka, hata vitongoji kabila kabila yaliokuwa nje ya Maka, wengi walikuwa wanakimbia kwenda kuhajiri kule na kuamini na kuingia katika dini baada ya kujua haki, hasa baada ya sulhu al-Hudaybiyah mwaka 6 Hijri. Kwa hivyo anasema faatu faaqabtum, mkawashinda mkapata ngawira. Faatu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, wapeni wale ambao wake zao waliotoroka wakakimbilia Maka, na wao wametoa mahari, wametoa sadaka, wametoa mali zao, wametumia mali, wapeni mfano mithla ma wale anfaqu, waliotumia, warejesheni mahari zao na wao tum katika mali ya ngawira, katika mali ya ngawira, mithla ma anfaqu wattaqullah, na nataka ucha Mungu hapo, maana mali ni hatari. Na hapa ndio akasema katika hukumu kwamba ikiwa wamekimbia wamerudi, basi mali yao hawa kwa wane wanawake mfano wao wazuilieni. Tunaweza mkatumia mali ya wale waliokimbia, badala yake ukalipa hawa, maanake wao watakataa kulipa wanaposema. Wakikataa kulipa, wapeni katika mali zao badala ya kuwapa ume zao. Kauli aqwali haya haijataja, lakini hasa wapeni katika ngawira inayopatikana. Fa in aqabtum, siku yote mkapigana nao vita mkapata ngawira, toeni katika mali ya ngawira, mwape kile walichokitoa kwa ajili ya kuoa wale wanawake washirikina wakawakimbia, wapeni Faaqabtum, ikatokea mkapata ngawira, aqibat alharbu au almaraka au nini ghazwa, baada ma ghazawtum, baada ya kupigana nao na vita vinafuatia. Mwaka 6 sulhu Hudaybia, kuna mwaka 8 hapa, mwaka 8 unakuja fathu Maka, kutoka kwa Maka, kuna vita vya Hunain, watu wa Taif yani pengine katika watu wa Taif pia wametoka wakaenda Kasimu, hawataki kutoa. Sasa mwanamke amerudi kwenu, tupeni haki zetu za tulizozitumia katika mahari yetu. La, hatutoi sisi, hatutoi. Ndio itakuwa hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kashaweka sheria, ikiwa watakataa, nyie fanyeni uadilifu, wao wasitoe hali zao, lakini siku watapowapiga mkachukua ngawira zao, utakuwa wametoa kwa nguvu badala ya kwa hiari. Toa katika mali hizo, wapeni haki zao hawa ambao walokimbiwa na wake zao, waliotoroka wake zao. Watu alladhina dhahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, wapeni kama waliotoa. Wattaqullaha alladhi antum bihi mu'minun. Talama as long as kuna alaka ya mamali na nini na kutumia yataka takwa kubwa hapa. Dunia ya shetani, mambo mengi ya kishetani. Wattaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu alladhi antum bihi mu'minun, ambaye nyinyi ndiye si mnamwamini, dini yenu haki na Mwenyezi Mungu Allah ndio Mungu wenu na maamrisho yake simatekeleza, basi mcheni Allah, msije mkenda kinyume na maamrisho yake. Haya, sasa hivi tunarudi katika aya yetu Wa dhalikum hukmullah, hayo juu ni ndio hukumu ya Mwenyezi Mungu. Dhalikum hukmullah, dhalikum hukmullah, hukmu al-adl wal-qistas al-mustaqim, hukmu ya uadilifu na hukumu ambayo iliyokuwa hakuna hukumu bora yenye uadilifu yenye kukubali moyo kama hukumu ya Mwenyezi Mungu yake Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Alhukmu alislam imefanya taathira kubwa sana katika tashriat alurubia, katika kupanga sheria zao huko Europe, huko tokea Middle Ages, wakati wa katikati huko karne za mwanzo, walikuwa wanategemea, walikuwa katika Dark Ages, miaka ya kiza kwao, karne ya 14, 15, 16 walikuwa katika kiza. Mwaka alioingia Bonaparte, Napoleon Bonaparte Misri na kuiteka katika late 17, mwisho wa 17 something huko karibu na 1800. Maana kazaliwa 17 sijui ngapi, 70 sijui mpaka 1830 18 ngapi. Kipande hichi mwisho wa karne ya 18 na mwanzo wa karne ya 19 akaingia Masri akaitawala. Huyu Bonaparte huyu ndiye alikuwa ni Napoleon Bonaparte, alikuwa ni emperor wa Ufaransa, lakini baadaye akairule continent zima ya Europe. Huyu taban baada ya kuingia Misri na kuona namna gani Waislamu wanavyoishi, kaondoka na kitabu cha fiqh bwana, kwenda zake Ufaransa. Anasema Le Bon kwamba Bonaparte amejenga kanuni Alfaransi kutokana na hukumu nyingi, hasa mambo mirathi na mingi mingineyo na uadilifu uliokuwa ndani yake, akajenga alladhi kana ahad asbab nahdhati daula, moja katika sababu za kuamka na kustaarabika na kupata maendeleo dola la Kifaransa ni katika kuingiza sheria za Kiislamu na uadilifu wake katika sheria za uzunguni. Huyu Emperor Haile, nani huyu Napoleon Bonaparte alikuwa impressed sana. Unajua alikuwa kana Waislamu na kupata nini habari zenu, nini Uislamu dini yenu ndo nani Muhammad, ikawa nini huyu Bonaparte. Hata kuna rumors zinasema kwamba alisilimu mwisho wake kabla ya kufa, qaul aqwal, lakini jinsi alivyokuwa akiogopa huyu, lakini yote haya alikuwa akimwekea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. He was impressed by universal personage of Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa impressed sana na shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amekamsida yeye kwamba ni the great law giver of the world, the great law giver of the world, ni mwenye kutoa law, hukumu ulimwengu mzima. Na Bonaparte alikuwa shetani. Maana kuna kisa kimoja alipoingia Urusi na kuiteka, alifika katika nyumba moja, mtoto mdogo miaka sijui 10 sijui ngapi, akamzuia, nataka kuingia ndani, akaambia huna ruhusa, mimi babangu kaniambia hana ruhusa mtu yote kuingia hapa. Kwa ukali na ushujaa. Unajua watu mashujaa lazima wasifu ushujaa wa watoto kwa sababu ile imepita katika nafsi zao. Basi karudi nyuma bwana Bonaparte, Napoleon karudi nyuma, hajaingia. Kwa nini? Kwa ule uhodari wa ule kijana na ushujaa wake. Anageuka tu huku, baba baba, mimi mzuia Napoleon asiingie kwetu. Napoleon Bonaparte, huyu ndio Napoleon, Napoleon Bonaparte. Michael H. Hart Myahudi, na katunga kitabu chake cha 1978 hapa, inaitwa The Mia, The 100. Anasema hichi kitabu a ranking of the most influential persons in the history. Namna gani amewarenki, amewapanga nani bora, mwanzo wa pili, wa tatu, watu 100 akawapanga abr tarikh, through history, na watu ambao aliwapanga hawa wameleta influence kubwa, taathira kubwa katika ulimwengu. Mtu wa mwanzo Myahudi huyu Michael H. Hart anamweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ni mtu wa mwanzo. I'tiraf kwa adui wa Uislamu kuweza kusema kwamba Muhammad was the best person. Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwanzo. Isaac Newton, mwana science katika karne ya 19 mwanzo mwanzo, anawekwa katika nini, stage ya pili. Bali Al-Masih alayhi salam, Jesus Christ, wanamweka mtu wa tatu. Taban sisi hatukubali ranking hii, mpangilio huu kwetu sisi hauna maana, lakini ile itirafu kwamba ameweza kumchagua mwanzo kuwa ni Muhammad, kumweka top, namna gani ameweza kuinfluence ulimwengu wote, kuja baada Nabii Isa kwa miaka 600, karne 6, na baada ya Musa karne ngapi, na kuweza kupata followers, wafuasi wanaoshindana na Wakristo hivi sasa, ni kazi kubwa sana, si ndogo.
Na ulimwengu unazidi kukua kwa Uislamu, upande wa Uislamu. Kwa hivyo amemweka Buddha number 3, number 4, 4 na Confucius huyu Misri na Mchina huyu Confucius ambaye ndio alikuwa mtu wa nini, watu wa naita hii, unajua watu wa mabadi yao ya ki nini, ma filosofa za falsafa kubwa. Unajua watu wanadanganyika mara moja kwa falsafa, falsafa za Kiyunani zamani na falsafa ya Kichina. Huyu Confucius imeleta taathira kubwa katika kupata followers watu wengi kwa chini yao, ndio kwa maana akatiwa namba 4 na anakuja St Paul namba 5, namba wa sita. Hata Gutenberg Mjerumani huyu katika mwanzo mwanzo wa karne ya 19, 18 something, la Gutenberg katika 14 something, karne ya 15 alipogundua upigaji chapa na nini, yeye ndio inventor wa publishing na printing na nini, na alikuwa na pia goldsmith huyu kama ameintroduce printing katika ulimwengu wa kizungu, ikawa ndo nini moja katika mambo ya kukua kwa Europe kutokana na nini, taathira ya uvumbuzi wake huyu Gutenberg, hata kapewa namba 8. Maanake anapewa huyu namba 8, namba alafu anakuja Columbus na kina Einstein. St. Paul ameweka namba 6 na Musa alayhi salam ameweka namba 15 na Darwin, Charles Darwin alileta theory of evolution hii na kudanganya watu kwamba watu walikuwa mwanzo kima na nini, anaweka namba 16. Listi kubwa sana, kama utatazama listi, yeye hajawa akipendelea huku wala huku, yeye anatizama nini? Anatizama lini watu hawa wameleta.